Asante. Naomba basi kwa wale ambao wanatamani kuweza kutoa salamu zao ya pole au mchango wao katika familia hii, wanaweza kutumia namba ya simu ambayo nitaitaja, lakini pia kupitia vyombo vya habari naomba tutatumia namba hii kwa ajili ya kuweza kuwasilisha salamu yako ya pole kama utakuwa umeguswa kwa namna moja au nyingine kwenye utaratibu huu wa kuweza kuhifadhi miili ya wapendwa wetu. Namba ya simu ni 0768 22 4 94 40. Naomba nitairudia. Namba ya simu ni 0768 22 94 40. Jina italeta Colman Mrema. Tunaomba basi katika mchango huu tunapoenda kutoa utagawanywa katika familia hizi tatu: familia ya Godwin, familia ya Kennedy pamoja na familia ya Atanasi. Niombe basi tuendelee kuguswa kwa namna moja au nyingine kuweza kuifariji familia hii. Lakini pia kama mnavyoona serikali imeweza kujitolea ikaguswa kwa namna moja au nyingine, imekava tu baadhi ya maeneo, lakini pia tumeweza kuhifadhi miili, tunaweza kwenda kuhifadhi miili hii. Lakini katika utaratibu huo familia hizi bado zitaendelea kuwa katika utaratibu wa kuendelea kufarijiana kwa siku ya kesho na kesho kutwa. Tunaiachaje? Naomba uweze kuguswa kwa namna moja au nyingine katika utaratibu wa kuweza kutoa salamu yako ya pole. Huo kama nilivyokuwa nimetangaza hapo awali kwamba huu mchango utakuwa ni katika familia tatu. Kuna hii familia ya Atanasi, lakini pia tuna familia ya pili hapo,
Mko wapi? Haya, njoni basi tujipange,
familia ya Kizito, na ile familia kule mwisho ya Godwin.
Alafu mwambie Ima, mpigie Ima mwambie ile gari iliwarudisha ule mwili wa kwanza haiko huko barabarani.
Naomba tuendelee tafadhali sana. Naomba uguswe kwa namna moja au nyingine. Naomba tuendelee kuchangamka. Naomba tuendelee kuchangamka. Naomba hapo pa kuingilia hapo jamani, njia iendelee kuwa pana. Chochote ulicho nacho guswa kwa namna moja au nyingine. Jamani, tunaenda kuwakaribisha na ninyi mlioketi eneo la nyuma kule. Naomba tuendelee kusonga. Jamani, na wale walioko eneo la kule Kichumini kule, naomba niendelee kuwakaribisha. Guswa kwa namna moja au nyingine. Tunaamini sisi sote ni ndugu. Msiba huu tu sio wa familia ya Mrema, bali msiba huu umekuwa ni wa wilaya. Naomba tu niwakaribishe. Asante. Niombe basi ningepata mfuko tafadhali. Naamini ya kwamba sio wote wanaweza kunyanyuka. Naomba niangalizie mfuko tafadhali mzee. Wakati huo basi naomba niendelee kuungana nanyi. Jamani, naomba niendelee kuwakaribisha. Zoezi lililoko eneo hili ni kutoa mchango wako, uguswe kwa namna moja au nyingine, kwamba msiba huu umekuwa wa sisi sote na wala sio familia ya Mrema. Naomba uendelee kukaribia tafadhali.
MC si ungeachana vya mfuko waje. Wakija unajua mtu wote watajifanya kwamba wameweka kwenye mfuko.
Ishia ili aweze kujazia na pale alipotoa. Imepatikana 198,400. Basi niombe kwa wale waliochelewa, kama utakuwa umeguswa pia kwa ajili ya kutoa mchango wako kwa ajili ya kuendesha shughuli za hapa za misiba hii, pia tunaendelea kukukaribisha kwa ajili ya kuendelea kutoa. Kuna chombo tulikuwa tumeweka hapa lakini pia bado hakijatoka. Tunaomba kama utakuwa umeguswa, tunaendelea kukukaribisha kwa ajili ya kutoa mchango wako. Naomba niwakaribishe.
Mkuu
Chuo cha Maji anawatangazia wadau wote kuwa tarehe 8 hadi tarehe 10 Machi 2023 kutakuwa na kongamano la kimataifa la kisayansi la maji, yani Second International Maji Scientific Conference, litakalofanyika katika ukumbi wa mikutano wa Ubungo Plaza jijini Dar es Salaam. Wadau wote mnakaribishwa kujisajili kwa ajili ya kuhudhuria kongamano hili kama mshiriki wa kawaida, kufanya mawasilisho na maonesho ya kitaaluma na biashara au kuendesha warsha na semina kupitia linki ya kujisajili inayopatikana kwenye tovuti ya www.jwempo.ac.tz. Aidha, wadhamini wote mnakaribishwa kudhamini kongamano hili ambalo ni muhimu sana kwa uendelevu wa sekta ya maji nchini. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia 0654 136 369 au 0657 973 237 au 0786 801 863.